KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, baadhi ya wanawake inasemekana kwamba ni maombaomba. Natamani tupate maoni ya wananchi. Je, ni kweli wanawake ni maombaomba au si maombaomba?
Kwanza inategemea na malezi. Ya kitu cha kwanza ni malezi, namna alivyolelewa, kwa sababu ukizungumzia kwamba kwa nini wanawake wengi wanakuombaomba, inaweza ikagusa hata wanaume pia. Ushanielewa? Inaweza ikagusa wanaume kwa sababu wengi sana ni wavivu kujituma, wengi sana washazoea mtelemko. Yaani wanatamani kupata kitu bila kujituma, yani kwamba leo mtu hawezi kuwa kwenye relationship kama hana kitu. Ushanielewa? Yani hawezi akaenjoy love kama hana chochote. Na unaona hiyo tabia ya kuombaomba sana kwa wanawake imetu affect mpaka sasa unakuta wanaume wengi sana tunakuwa maskini kwa sababu tunawapa hela. Yani sisi ndio tunateseka sana kwenye utafutaji wetu. Halafu hela zetu tunazitumia pasina, I don't know niseme vipi, lakini tunazitoa hela zetu bila kufikiria. Ushanielewa? Na kama unavyojua sisi ni wanaume wengi sana tunaafektiwa na swala la ngono, ushanielewa? Kwa mwanamke huwezi ukampata kama huna chochote. Pengine hiyo ndio ni sababu kubwa, lakini pia ni malezi, kwa sababu ukizungumzia wanawake kwa nini wanaombaomba, wengine hawaombi, wapo wengine wanajishughulisha kama wewe hivi, najua kwamba unafanya kazi hauombi ombi. Lakini pia vile vile kuna wanaume kwa pia naweza kasema ni tabia. Ya, ni tabia kwamba inaweza
Unataka kuniambia neno omba omba ni tabia tu la mtu binafsi?
Ya, ni tabia na inatokana na malezi. Ya, kwa sababu
Wewe wanawake sisi omba omba. Ni malezi.
Wanawake mnaweza. Si unamuona mama pale juu? Ya, si unajua kiongozi wetu ni nani? Ni mwanamke, kwamba ameamini anaweza na kweli anaweza, unamuona. Kwa hiyo ni tabia ya mtu kwamba hata wanaume pia ni hivyo hivyo wapo. Ya, unaona wamelala vijiweni, hawana kazi nini, mafaita kama hivi tunakuja.
Mwanamke kuwa omba omba ni sababu ya yeye mwenyewe pia, kwa sababu inatakiwa mwanamke ili usio omba omba uwe na vimitaji, yani uwe na vibiashara vyako at least vinakuingizia. Lakini ukiwa omba omba inamaanisha kwamba unakuwa na wanaume wengi, ndio maana tunakuita sisi omba omba. Unataka kwangu 2000, unataka kwa ule 3000, unataka kwa ule, alafu mwisho wa siku una michezo unacheza. Kwa hiyo mimi yule wa 3000 utanitafuta, utanipata 3000. Ukiniomba 10,000 sikupi. Mtaji wangu mimi 10,000. Kwa hiyo utaniomba 2000. Utaongeza pale. Utamwomba mwingine, utamwomba mwingine, utamwomba mwingine. Kwa hiyo ili uache uombaomba. Sijui umenielewa hapo? Uache uombaomba. Uwe na vibiashara, uza samaki, nini hizi, sambusa, vitumbua, kachori, uongo ndugu yangu. Uwe navyo hivyo ili uache kuwa ombaomba. Kwa hiyo mwanamke kuwa ombaomba sio kwa sababu ya sisi. Sisi tunamuona ombaomba kwa sababu anakuwa na wengi. Ombaomba inatokea kwangu, ananiomba mimi 2000, anamwomba ule 5000, anamwomba ule, akijumlisha akarudisha mchezo. Sasa ila mchezo una mtaji, una biashara. Sasa si uombaomba huo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kutokuwa na mitaji na biashara ndio omba omba unapotokea?
Alafu na kingine mazingira uliolelewa. Sisi Tabata huko ombaomba tunakujua kabisa ule ombaomba wewe, hivyo.
Mwisho umwambie kwa jina kwamba wewe omba omba, unamwambia kimya kimya.
Simwambii kwa jina kwa sababu ni ombaomba.
Nani?
Ombaomba.
Nani ombaomba?
Sasa ombaomba yupo tu. Yani ataniomba mimi, atamuomba ndugu yangu hapa, kila mtu ataombwa. Kwa hiyo na sisi tukiomba tuna nanili. Kwa hiyo wapunguze watu, wafanye biashara.
Naitwa Abela. Wanasema kwa nini tunaombaomba wanaume? Ni kwa sababu hawatimizi haja zao, ndio maana tunawaombaomba.
Haja kama zipi?
Kama hivi kuja saluni, mwanamke inabidi upendeze, kuna vitu ambavyo inabidi lazima tuwaombe.
Kwani wewe huwezi kujihudumia mwenyewe?
Kuna mazingira ambayo yanaweza kanisababisha nikajihudumia mwenyewe.
Kama yapi?
Kwa mfano kama nikishakuwa mama wa nyumbani, kwa ni lazima nitakuombaomba, yani ni lazima kuomba kwa sababu nitakuwa sina kazi, nitakuwa nipo tu nyumbani, kwa lazima nitataka hichi, nitataka kitu fulani, lazima nitakuomba.
Kwa hiyo mwanaume asipokuhudumia wewe huwezi kujihudumia mwenyewe?
Itabidi sasa nitafute njia mbadala ya kujihudumia mimi mwenyewe.
Kwa majina naitwa Sebastian Thomas, mkazi wa Mawenzi. Bwana, dada zetu wengi ombaomba.
Yangu inaniuma kweli kweli, hasa sisi vijana wa daladala. Sijui anajua tuna hela basi mama, hamna hela yoyote tunayoipata. Sijui ni ziki, sijui ni shida. Sasa pia mimi naweza nikasema labda zinachangia ugumu wa maisha, ndio pia unachangia hata dada zetu kuona kuomba napo anaweza ikasaidia labda changamoto zake, labda na shida zake pia, kwamba anaona anaweza akatatua.
Wewe unahisi kwa nini wanakuwa maombaomba?
Mama, ni ugumu wa maisha mama.
Kwa jina naitwa Eva. Kuhusu swala la kuombaomba kuna mawili. La kwanza, mwanaume usipomuomba hela hatoi. Kwa sababu maisha haya sasa hivi unaweza ukakaa na mtu au ukawa una date na mtu, yeye anakuangaliaga tu kama picha ya ukutani. Hatoi hata 100, siku zinaenda, kwa hiyo inabidi ufanye nini? Ujiongeze, uombe. La pili, mwingine anashindwa kufanya ule wajibu wake kwa wale ambao wana ndoa. Anashindwa kufanya wajibu wake. Mke toka alivyomuoaga, kamwachisha na kazi. Kwa hiyo yule binti kule ndani au yule mama kule ndani anaishi maisha ni magumu sana. Kwa wale wengine ambao wana uwezo hata wa kuchiti, anachukua hiyo nafasi kwa sababu amekosa huduma kwa mumewe. Lakini chanzo cha ombaomba ya mwanamke inatokana na mwanaume mwenyewe. Kama mwanaume ana uwezo wa kumsaidia mwanamke kwa wakati akapata vile vitu, mwanamke hawezi kuwa ombaomba. Kwa hiyo mwanamke amekuwa ombaomba, chanzo ni mwanaume ndo amesaidia mwanamke kuwa ombaomba. Haya, toka asubuhi ametoa hela ya kula. Hata kama mwanaume hauna kipato kikubwa, lakini una uwezo wa kuleta 2000 nyumbani, mimi sidhani kama mwanamke atakuwa ombaomba. Kwa sababu cha kwanza atajua mume wangu ana kipato kidogo, lakini ile pesa naipata kwa wakati. Asubuhi ameniachia shilingi 2000. Najua uwezo wa mume wangu ni shilingi 2000, lakini kila siku inapatikana hiyo shilingi ngapi? 2000. Ombaomba itatoka wapi? Haya, ameacha 2000 leo, wiki nzima ile ile 2000 unafanyia kazi wiki nzima. Wewe kwa nini usio ombaomba? Kwa hiyo chanzo cha ombaomba ni wanaume wenyewe wamezalisha ombaomba wanawake wengi, alafu baadaye ndio wanaanza kutuita sisi ni ombaomba. Chanzo ni wenyewe wametuzalisha tuwe ombaomba. Nakataa jina la ombaomba, ila wao ndo wametuzalisha sisi kuwa ombaomba. Kwa nini nisijiongeze? Kwa sababu unaponihitaji ina maana nimeshapata msaada. Niko single, najua niko single, najua mimi mwenyewe nipite wapi nimalizie wapi. Nimeshapata mume, najua tayari wa kunisaidia ambaye anaitwa kichwa cha familia au kichwa cha nyumba. Msaada kwa hiyo lazima uongezeke. Hata kama mimi sehemu ya kwangu ya kazi inaweza ikawa imeelemewa, sina, najua nina mwenzangu. Kwa hiyo nimeshapata wa kumuomba tena. Kwa hiyo huku biashara ikiumba, najua tayari na mwenzangu wa kumuomba ndani.
Kwa majina?
Naitwa Eric Daudi Rafa. Ndio.
Kwa nini wadada wengi sasa hivi wamekuwa wanaombaomba sana? Jambo dogo wanaomba.
Tatizo maisha yenyewe magumu. Inategemea wenyewe, unajua wanawake wengine sometimes wanakuja ni wake za watu, wameolewa na familia zao, lakini anakuwa anaomba vile vile. Labda baba hakizi mahitaji yake anahitaji yeye, ndio maana kuta anaomba wanawake wengi sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.